Bana, ndugu yangu Bwana Yasini, nimekuletea jezi, nimemletea jezi ndugu yangu Yasini. Yeye anaishi hapa Uswizi, Mji unaitwa Lausanne, lakini ni mwananchi kweli kweli.
Lausanne.
Tumejuana kwa sababu ya Yanga, Young Africans. Huyu ni mshabiki mkubwa wa Yanga, kwa hiyo akawa ananifuatilia, akajua ratiba yangu. Mwaka jana nilikuwa nije, tukapishana, sikuja hapa Uswizi. Nikamwambia mwaka huu inshallah nitakuja. Akaniambia bwana, niletee jezi za Yanga. Nimeletea jezi yake ya green hii hapa. Huyu mwili mkubwa bwana. Bwana Yasini na jezi yake hii nilovaa kama hii ya blue. Nakuletea hizi ndugu yangu, ufurahie Yanga.
Asante sana Bwana Alhaji Bugatti.
Lakini sasa jezi hizi shida yake mpaka mwezi wa 8 tunatoa jezi nyingine. Sasa hiyo nitakusafirishia, au sio?
Inshallah biidhnillah karim, inshallah, inshallah.
Karibu sana, nimefurahi kukutana na wewe brother.
Asante sana, na mimi nimefurahi, msemaji wa wasemaji Tanzania Alhaji Bugatti, karibu sana kokote kwako nyumbani, mtu wa watu.
Inshallah. Asante sana brother. Asante sana. Asante sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe, na wewe ndio mchangamshaji wa mpira Tanzania.
Asante sana.
Shukran sana,
Nakushukuru sana brother. Asante. Hapa sasa ninaye star anaitwa Renatus Njohole. One of the biggest star waliopata kutokea Tanzania, mchezaji mkubwa. Yes, kumletea kwa sababu yeye ni Simba na alikuwa captain wa timu ya Simba, captain wa timu ya taifa, lakini miongoni mwa Watanzania walioamua kuja kutafuta maisha Ulaya kwa mpira. Alikuja hapa kucheza mpira, akacheza hapa, akastaafu hapa, anafundisha mpira hapa. Rena, nafurahi sana kuona my brother.
Na mimi.
Hawa kwao Kigogo bwana. Kaka yake huyu, kaka zake wawili maarufu, mmoja anaitwa Nico Njohole, alikuwa star mkubwa sana wa Simba. Mimi kwa kizazi changu mimi, maana mimi kina Sunday Manara babangu sijamfaidi kumuona. Nico angalau nimemuona katika miaka ya mwisho mwisho, na baadaye 92 alikuja kucheza Simba nimemuona. Kwa mimi nilivyoona katika midfield wakubwa niliopata kuona Tanzania, one of them ni Nicodemus Njohole. Entertainer, yani ni kila kitu, yani anafanya kila kitu. Hivi vitu wanavyofanya ma midfield wa siku hizi, Nico kafanya huko miaka 70, miaka 80, yes, was best. Naye akaishia kucheza mpira Ulaya, Austria, lakini alikuwa na mdogo kaka yake huyu mwingine anaitwa Deo Njohole, central back OCD. Kacheza miaka michache Simba, lakini oh, hapa kichwani intelligent player, yani ni kila kitu, ana uwezo, skills. Kwa hiyo hawa ni kizazi cha mpira kama vile kizazi cha Manara. Kuna Nico Njohole, Deo Njohole, Renatus Njohole, yule Boniface Njohole alikuwa ni nani?
Mtoto wa baba mdogo.
Na Boniface Njohole na midfield alikuwa wa reli ya Morogoro. Kwa hiyo hiki ni kizazi cha mpira, na huyu anaitwa Renatus. Kwa vijana wa kisasa, hasa nyie Makolo, huyu midfield wenu alikuwa captain wa miaka ile, lakini timu ile yenu nayo ilikuwa inaomba Mungu.
Ah, ilikuwa ile mwagia mwagia maji.
Na amecheza timu ya taifa ya Maximo. Maximo alikuwa anamuita timu ya taifa. Nakumbuka tulisafiri wote kama kuelekea Burkina Faso na Mozambiki, nadhani tulikuwa pamoja, yes, Maputo, yes. Kwa hiyo tulikuwa naye katika timu ya taifa, mimi nilikuwa katika kamati ya hamasa, huyu alikuwa mchezaji wa timu ya taifa chini ya Marcio Maximo. Brother, nafurahi kukutana na nyinyi ndugu zangu, na hawa ndio leo mimi na wife wangu wanaenda kututembeza sehemu mbalimbali za Switzerland hapa.
Karibu sana.
Nafurahi sana kukutana na nyinyi brother.
Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
karibu sana, karibu sana Alhaji Bugatti.
Shukrani. Asante sana. Thanks a lot.